Kiungo wa zamani wa klabu ya Manchester United anaitwa Paul Pogba, mimi napenda kumuita Double P, amesema kwa sasa anajiona kama amekufa na hayupo tena katika uso wa dunia. Kiungo huyo wakati wa klabu ya Juventus anatumikia kifungo cha miaka 4 kutokucheza soka kabisa au kutokujihusisha na masuala ya kisoka, na hii ni baada ya kubainika anatumia madawa ya kuongeza nguvu, na hatia hii imemkuta mwaka huu huu tu mwanzoni kabisa kwenye mwezi wa pili hivi, na rasmi akaanza kutumikia kifungo hicho cha miaka 2 kutokujihusisha kabisa au kutokujihusisha na masuala ya michezo au masuala ya mpira kwa sababu ya tuhuma hizo. So baada kufanya Paul Pogba kufanya mahojiano aliyoyafanya siku ya jana, Paul Pogba yeye ameweza kubainisha maneno hayo na kuonesha kabisa ni namna gani anajutia na ni namna gani anamisi sana kurudi kwenye pitch, kurudi uwanjani. Paul Pogba yeye anasema, nikimnukuu, anasema mafanikio ya mtu yanaweza kusahaulika ndani ya dakika moja tu. Pia Paul Pogba anaendelea kusema mpira wa miguu ni mzuri sana, lakini ni wa kikatili. Unaweza ukafanya kitu kizuri leo na kesho yake wewe si lolote. Umeona? Lakini pia Paul Pogba akamalizia kusema kwenye mahojiano hayo, nimekwisha, nimekufa. Umeona? Paul Pogba hayupo tena. Na ndivyo hivyo alivyomalizia kusema, na hii ikionyesha anajutia namna gani kukamatwa na tuhuma hizo na au na hatia hizo, na kupelekea yeye wakati anafanyiwa mahojiano kuzungumza maneno hayo, na wakati anazungumza maneno hayo ni wakati alikuwa na hisia kali sana, kwa sababu anaona kabisa dhahiri kama vile anapotea kwenye upande wa mpira wa miguu, na hata atakaporudi baada ya miaka hiyo miwili hajioni kufanya vizuri kama ambavyo yeye alikuwa akifanya awali. Lakini pia anaona kama zile sheria zimembana sana, kwa sababu anaamini hazina namna yoyote ya kuweza kuzikiuka au kuondokana na hizi sheria au kuondokana na hiki kifungo, na anatamania sana walau hata arudi kwenye pichi, lakini ndivyo hivyo ambavyo kifungo chake kinamwambia asijihusishe na maswala ya mpira. Kwa hiyo kiungo huyu wakati pale kati kabisa wa klabu ya Juventus anaendelea kutumikia kifungo chake cha miaka 4 kutokucheza soka baada ya kubainika anatumia madawa ya kuongeza nguvu. Umeona? So mimi nadhani huu ni ushauri wa bure kabisa kwa wachezaji wa vilabu vingine kutokujihusisha na haya mambo, ili mwisho wa siku mambo yasije yakafika kama haya ya Paul Pogba, kwa sababu sasa hivi bado hata mwaka hajatimiza tangu ameanza kutumikia kifungo chake cha miaka 4 kutokucheza soka kabisa, na hii ni baada ya kubainika anatumia hayo madawa ya kuongeza nguvu. Unaona? Hizi ni taarifa za kimichezo kutoka dawati la michezo la Kiswahili TV. Mimi naitwa Simon, endelea kuwa karibu na sisi, na kama unataka kuendelea kuwa karibu zaidi na sisi, bonyeza hiyo maandishi mliko subscribe yana rangi nyekundu, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa sisi endapo tukiziweka tu hivi karibuni. Umeona? Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Kiswahili TV Online. TikTok tunapatikana hivyo, Instagram tunapatikana hivyo, lakini pia the same kwenye mtandao wa YouTube tunapatikana kama Kiswahili TV. Ukifika hapo usiache kutufollow. Sisi pia tutakufollow back, afu tutaendelea kuwa ndugu wa karibu zaidi.